Simba Sport katika anga la kimataifa msimu 2024-2025 imegotea nafasi ya pili kwa kupoteza mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane ya Morocco. Katika dakika 180 Simba Sport ilifungwa jumla ya mabao 3-1. Bao la kufutia machozi kwa Simba lilifungwa na Joshua Mutale, mchezo uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika ubora kwenye mashindano ya kimataifa kwa kufunga mabao muhimu katika mechi za ushindani Kombe la Shirikisho Afrika katika Ligi Kuu Bara 2024-2025. Haukuwa msimu bora kwa Kibu D kutokana na namba kuwa chini hasa katika eneo la kutengeneza pasi za mwisho. Kibu D alitoa jumla ya pasi 4 na kufunga mabao 4. Na kasi katika kufunga mabao ilianza kuonekana katika mzunguko wa pili. Rekodi zinaonyesha kuwa amecheza jumla ya mechi 24 za Ligi Kuu ya NBC akifunga mabao 4 na kutoa pasi 4, hivyo kahusika katika mabao 8 kati ya 69 yaliyofungwa na Simba Sports. Takwimu za mashindano kwa Kibu Denis CAF Confederation Cup 2024, alianza mechi zote 11 na hakuwa mchezaji ambaye kocha alikuwa akimfanyia mabadiliko. Alisaidia timu hiyo kupata magoli 3, assist hakubahatika. Alipiga shot on target 34 jumla akifanya 10 upande wa goli, fouls 24 kwa 26, kadi ya njano 1. Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025, takwimu kutoka FC Tables, mechi 12, magoli 9, assist 4, dakika 1485, shot 34 ikiwa 10 kwenye goli, pasi akiwa asilimia 71, fouls committed 25, kadi ya njano 1. Ujumla mashindano yote magoli 12, 9 ligi kujumlisha matatu ya CAF Confederation Cup, assist 4 ligi kuu pekee, mechi za kwanza 11 kwenye CAF angalau alianza. Utendaji kazi wa msimu, alikuwa mchezaji katika CAF Confederation Cup akianza mechi nyingi 11 na kufanya jitihada 34 za mashambulio. Katika ligi alikuwa muhimu mno akipachika magoli 9 na kutoa assist 4 katika mechi 12 na kiwango cha pasi cha asilimia 71, akiwakilisha usahili na ushambuliaji wenye athari wastani wa 0.75 na 34 shoti inaonyesha mchezaji mkali huko mbele. Uwekezaji wa mashambulio, Denis ameonyesha nia ya kushambulia mara kwa mara akiwa na shot 34 CAF Confederation Cup na ligi. Ufanisi katika ligi, magoli 9 katika mechi 12 ni kiwango cha juu. Uvujaji wa kikosini, alikuwa msaada mkubwa Simba kwenye mashindano yote akichangia vizuri magoli na siasa za mwisho akiwa Melin Dangerous kwa mshambuliaji. Ukosefu wa mahusiano ya shambulizi CAF, ingawa alipata nafasi CAF Confederation Cup ilikuwa ngumu kwake bila assist na magoli 3 tu, ikionyesha changamoto katika mashindano hayo. Kwa kumalizia, Kibu Denis alifanya msimu mzuri kwa Simba akiwa mchezaji mwenye nguvu, magoli muhimu na mshambuliaji ambaye Simba inaweza kuendelea kumtegemea msimu ujao ikiwa wanataka kufika mbali zaidi. Mnamo Julai 2024, Kibu alisafiri Marekani kwa mapumziko huku akiwa na mkataba hadi Juni 2026 na klabu ya Simba. Hata hivyo, hakurudi kwa wakati na kambi ya maandalizi hakufanya iliyofanyika huko Misri, hali iliyosababisha uongozi wa Simba kumuonya na kusema watamchukulia hatua za kinidhamu kwa kusalia Amerika bila idhini. Meneja wake Carlos Sylvester alikanusha kuwa alikuwa Amerika kwa ajili ya majaribio, bali alisema alishawahi kushawishiwa na mwaliko kutoka klabu ya Norway na kunasa maeneo mapya ya kujitengenezea jina. Taarifa zilisema Kibu alionekana uwanja wa ndege akielekea Norway baada ya utoro, ikionyesha nia ya kujaribu kuelekea Ulaya. Meneja wake aliwaambia viongozi wa klabu ya Simba kwamba anataka kwenda Norway au majaribio yote, ni vizuri wajulishane mbele ili mambo ya idhini, mkataba na msafara yawe safi kabla ya kuondoka. Simba ilikubali kumlipa stahiki zake za kupaisha mkataba mpya 2024 hadi Juni 2026. Basi kitaalamu pamoja na mambo ya vibali vilikuwa tayari. Mapema Misri kulizua ajenda ya nidhamu Simba walipotaka kumrudisha Dar es Salaam ili akae off season.
Au bi-weekly practice, lakini alikataa kuwajibika. Klabu zenye nia ya kustawisha wachezaji hufanya majaribio kwao wachezaji wenye umbo na uwezo, na kabla ya usajili wowote wamiliki wao wanakabiliwa na chaguzi: kuweka klabu wanaomiliki mbele au kumnogesha mchezaji ili faida iwe ya Simba na si kumpoteza. Tunasema hayo kwa sababu tayari mchezaji huyo wa klabu ya Simba ameenda Marekani kwa ajili ya mapumziko, na inavyosemekana kuwa kuna timu anafanyia majaribio huko nchini Marekani ili aweze kuwa karibu na familia yake. Mapumziko Marekani yalikuwa sababu ya kuto kurudi kambini, si majaribio ya Marekani. Majaribio ya Norway yaliendelezwa kinyume na masharti ya Simba bila mazungumzo rasmi, hivyo kama hukumu Kibu angehukumiwa kipindi hicho, Simba bado ni mmiliki wake, wakitaka kusawazisha elimu, nidhamu na malengo ya mchezaji kabla ya kuelekea ambapo wanataka endapo itakuwa na manufaa kwa wote. Ama kwa hakika kufuata utaratibu ni muhimu. Kibu anaweza kuendelea na majaribio, lakini kwa heshima ya mkataba asikiuke taratibu. Lazima kuwe na makubaliano rasmi. Idara ya usajili Simba, wakili wake Carlos Silvester na klabu inayomchagua Good Forward Interest, lakini njia rasmi ndio ni salama kwa pande zote. Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa kwa uharaka zaidi pindi tunapoweka taarifa zetu mpya kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Mimi ni Elizabeth Erasto.